Bwana, kutokana na vita nzito ambayo inazidi kuendelea na watu wengi ambao wamekuwa wakipigana haswa kutaka kuona mavunjiko au breakups zile zikitokea baina ya Diamond Platnumz na Zuchu. Hili swala bwana limeweza kumuingia akilini Zuchu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho amekuwa akipigania kiendelee kusimama siku hadi siku basi ni relationship yake kati ya Diamond Platnumz na yeye ambayo ipo katika issue nzima ya kimapenzi au kimahusiano kwa namna moja au nyingine. So watu wengi wamekuwa wakiwish kutaka kuona wakivunjika na kuto kuendelea katika mahusiano yao, na kila mmoja akaendelea na mishe zake, ili zile opportunity ambazo alikuwa anazipata Zuchu aweze kuzimiss up kuweza kuzipata. That's why kila ukitokea ugomvi kuhusiana na hawa watu, basi kuna baadhi ya watu ambao wanaibuka direct kutaka kuona kwamba nini ambacho kinaweza kuwape, lakini dakika ya mwisho wanajikuta wanaaibika kwa kiasi kikubwa sana na wanajikuta wanashindwa kufikia ile hatima yao, na Zuchu na Diamond Platnumz wanaonekana bado ni washindi katika hiyo vita ambayo inakuwa inaendelea hapo. So hiki kitu kimeweza kuendelea kumpa funzo kubwa sana Zuchu na kumfanya pia awe mtu ambaye ni creative, mbunifu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kitu ambacho anakifanya this time around basi kimekuwa ni kitu ambacho ni kama madawa ya kulevya hivi, ili kumhakikishia kwamba Diamond Platnumz anakuwa addicted 100%, yani anakuwa ni mtu ambaye ameathirika 100% katika matumizi haya ya madawa ya kulevya, na mwisho wa siku ashindwe kuweza kufikiria mwanamke mwingine yoyote zaidi ya kwake yeye Zuchu peke yake. So hivi ni vitu ambavyo of course watu walikuwa wana wish kutaka kujua ni kitu gani ambacho kinafanywa na Zuchu ambacho Zuchu anakifanya kwa Diamond Platnumz mpaka hivi leo tunaona wako katika relationship, kwa sababu relationship ambayo imekaa kwa muda mrefu kwa Diamond Platnumz basi ni hii ambayo ya Zuchu, kwa sababu wameenda kustay kwa muda mrefu sana na mpaka hivi sasa wanaendelea kuwa pamoja na mapenzi yao yamezidi kuwa moto moto zaidi. So ni vitu gani ambavyo alikuwa anavifanya bwana kupitia mtandao wa Snapchat siku ya leo bwana Zuchu ameweza kufanya maajabu yake na kuweza kuwadhihirishia ulimwengu kwamba kitu ambacho anakifanya ni kitu ambacho ni cha hatari zaidi, ambacho of course kimekuwa kikimchanganya sana Diamond Platnumz, kwa sababu ni vitu ambavyo alikuwa havipati kwa wachumba wengine wote ambao alishawahi kudate nao, kuanzia kwa Sara mpaka unakuja kwa kina Zari the Boss Lady, kina Tanasha, kina Hamisa Mobetto. Wote hawa hawajafanikiwa kuweza kumfanyia vitu ambavyo Zuchu amekuja navyo, ni vitu vipya kabisa ambavyo of course vinaendelea kumfanya Diamond Platnumz ajione kama vile amekuwa ni mtu mwenye bahati sana kuweza kumpata mtu kama Zuchu ambaye ameendelea kumpa burudani na kumfurahisha kwa kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji kwa namna moja au nyingine. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ni ya kiutofauti sana kwa Diamond Platnumz na imeendelea kumfanya pia endelee kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kuendelea kupigania penzi lake yeye na Zuchu kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So kitu ambacho ni big issue kilicho happen bwana ni Zuchu kuendelea kuweka baadhi ya styles ambazo amekuwa akimfanyia Diamond Platnumz mara kwa mara, na hizi zimekuwa katika namna ya kuendelea kumteka na kumtengeneza, ni kama maandalizi fulani hivi ambayo huwa anamfanyia kila siku ili kuhakikisha kwamba akili yake inakuwa inarudi katika namna ambayo inakuwa ni sahihi sana. Hii ni tofauti na massage, kwamba mtu anamfanyia massage ambayo of course inawezekana ni half massage au body massage, lakini Zuchu amekuwa akifanya namna ambayo ni ya kiutofauti yenye ubunifu mkubwa sana kwa ajili ya kuweza kumentertain mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia kuendelea kumfanya pia afeel kwamba yuko na mwanamke ambaye ni wa kitofauti kabisa. So utofauti wa namna hizi ndizo ambazo wameendelea kufanya pia waonekane kwamba wanazidi kuendelea kubeng kwa pamoja, wanazidi kufanya vitu kwa pamoja. That's why tunaona hata wanaendelea kushirikishana katika korabo mbalimbali ambazo wanakuwa na drop outs kama korabo ya mwisho hii ambayo imetoka ya Raha. So hivi ni vitu ambavyo Zuchu ameamua kuviweka wazi kwa watu ili watu wajue kwamba sio kwamba labda kamroga kwa kutumia uchawi kama watu walivyokuwa wanasema kwamba Diamond Platnumz ameweza kulogwa na Zuchu, lakini kumbe ni creativity ya ubunifu wake ambao anakuwa anautumia, na ubunifu ambao anautumia Ndio ambao umeendelea kumfanya Diamond Platnumz aweze kupata ladha tofauti. That's why kuna siku moja bwana aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Insta story pale ya kwamba yeye kuachana na Zuchu basi ni swala ambalo haliwezekani kwa namna yoyote, kwa sababu amekuwa akienjoy utamu kutoka Zanzibar na huu utamu ambao anaupata bwana ni utamu ambao hajawahi kuupata tokea aweze kuzaliwa kwa namna moja au nyingine, japokuwa ni mtu ambaye ameingia kwenye mahusiano la relationship nyingi sana sana sana, lakini vitu ambavyo amekuwa akivipata kutoka kwa Zuchu basi vimeonekana kwamba ni vitu vya kiutofauti kwa asilimia kubwa sana, na ndivyo ambavyo vimeendelea kumfanya pia aendelee kufeel na kuenjoy mapenzi kwa namna moja nyingine, tofauti na mahusiano yake mengine ambayo alishawahi kupita, ambayo huko inaonekana kuwa kuna quarrels nyingi sana, misunderstanding nyingi sana ambazo hizi zilikuwa zinafanya pia asiweze kuenjoy yale mapenzi yake ambayo alikuwa anayapata kwa namna moja au nyingine. That's why kumpata Zuchu ameona ameweza kuokota dodo na ameliokota dodo katika chini ya mpela, tunaweza tukasema ni kwamba ni bahati iliyoje kuweza kumpata mtu kama Zuchu, na Zuchu kumpata mtu kama Diamond Platnumz kwake ni bahati kubwa. Kwa hiyo wote wamekutana katika incidents ya kwamba ni swala la bahati, kwa hawataki kuweza kuipoteza hiyo bahati kwa namna yoyote ile ambayo inaweza ikasababisha. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So of course Diamond Platnumz bwana amezidi kuonesha kwamba vitu ambavyo amekuwa akipata kwa Zuchu vimekuwa ni vitu ambavyo ni tofauti sana, kwa sababu amekuwa akienjoy kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu imeendelea kumfanya pia aendelee kufeel comfortable sana, kwa sababu moja kati ya watu kama Diamond Platnumz amekuwa akipitia stress nyingi sana kutokana na kwamba kwanza ni boss ambaye anamiliki baadhi ya kampuni ambazo zina idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wako nyuma yake, lakini pia ni mtu ambaye ana fan base kubwa sana, na hii fan base iko na pande mbili, kuna watu ambao wanamkubali, kuna watu ambao hawamkubali. So watu ambao wanamkubali wanaendelea kumsifia, watu ambao hawamkubali basi kila siku watacomment vitu ambavyo vinakuwa ni negative, yanavyo kuendelea kumtoa katika ile leli. Kumbuka yuko na maadui wengine ambao of course amekuwa akifesiana nao kila siku hao maadui kwa namna moja nyingine. So kuna a lot of stress ambazo anakuwa anakumbana nazo. Hizi stress ndizo ambazo zinaendelea kufanya pia aendelee kuhakikisha basi anajipambania yeye mwenyewe na kwenda kuhakikisha kwamba anazidi kuipambania familia yake, lakini dakika ya mwisho mtu ambaye anatokea kumpa faraja na kuwa anampa burudani basi anaonekana ni mtu mkubwa sana na ni wa muhimu katika maisha yake kwa namna moja nyingine, na ndo advantage kubwa ambayo Zuchu ameweza kuichukua kwa Diamond Platnumz, na ndio ambayo inazidi kuongeza ukaribu wao kuendelea kuwa mkubwa zaidi kwa namna moja nyingine, na kufanya pia mapenzi yao yazidi kuwa ni bora zaidi ya jana, naweza nikasema. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.